Hello guys, mambo vipi? Karibu tena katika chaneli yangu. Na kama mgeni, hakikisha una subscribe hapo sehemu iliyoandikwa subscribe, lakini pia usiache kushika alama ya kengele sehemu yenye button nyekundu kuweza kupata mafunzo yangu. Na leo nitakuwa na somo zuri kuhusiana na mahusiano ambapo tutazungumzia ni jinsi gani unavyoweza kumtambua mpenzi ambaye hachiti kabisa au hakusaliti kabisa. Ingawa ni vigumu sana kwa sasa hivi kupata mpenzi ambaye hachiti, lakini pia ni rahisi kupata mpenzi ambaye hachiti kwa sababu inategemea na mapenzi yenu, lakini pia inategemea na vile ambavyo unamhandle mpenzi wako. Sasa unaweza ukatambua ishara muhimu sana katika mahusiano yenu kuashiria kwamba mpenzi wako hachiti kabisa, yani iwe ni mwanamke ama iwe ni mwanaume, ukajua kabisa huyu hachiti. Tukija kwa upande wa wanawake, wanaume wengi mnakuwa mnachukia sana tabia ya wanawake kuwa wana tabia ya kuomba pesa ama kuwa na tabia za kuwahitaji katika mambo yao binafsi. Hii ni dhahiri kwamba wanaume wengi hawapendi hii tabia, lakini niwaambie kwamba tabia hii ni nzuri kwa sababu inakuaminisha kwamba mpenzi wako anakuhitaji wewe zaidi katika mambo yake, Anakuhitaji wewe zaidi katika misaada yake yote mbalimbali. Kwa hiyo pia hili ni jambo nzuri. Ukiona mpenzi wako anakuhitaji katika mambo yake ama anakuhitaji pia katika msaada mbalimbali, jua kabisa kwamba anakuhitaji wewe peke yako na hana mwingine. Hivi unawezaje kuishi na mwanamke ama ukawa na mpenzi ama mchumba na toka katika mahusiano yako wewe na yake hajawahi kukuomba msaada wowote katika mawazo yake ya mambo yake, hata katika pesa hajawahi kukuomba pesa kabisa hata kidogo, na ni mpenzi wako, lakini pia hajawahi kukushirikisha katika mambo yake yote yaliyokwama. Pengine mimi nimepata na shida fulani, nahitaji msaada wa ushauri ama nahitaji msaada kabisa wa pesa. Hili linakuwa na wazo gani katika akili yako kwamba ni dhahiri kwamba yupo na wewe, pengine anakupenda kimapenzi, pengine unamridhisha kimapenzi, lakini kuna mtu anayempatia mahitaji yake binafsi ikiwemo pesa na ushauri katika mambo yake. Lakini pia litakuwa si jambo zuri sana. Kwa hivyo unapojua unapokuwa na mpenzi wako, hapa nazungumzia kwa mwanaume, mwanamke sasa anapokuwa ni wako, akawa anakuhitaji katika mambo yake, lakini pia akawa anahitaji msaada wako, dhahiri kwamba yupo na wewe sambamba na hana mwingine anayemtegemea. Lakini tukija kwa upande mwingine, mwanaume anapokuwa anamhitaji mwanamke kimapenzi sana kwa sana, wanawake wengi wanachukulia kama huyu mwanaume ananipendea ngono tu, lakini si kweli, kwa sababu mwanaume anapokupenda na akawa hana mchepuko ama hana mwanamke mwingine, furaha yake na mapenzi yake na hisia zake atazileta kwako. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba atakuwa anakusumbua na kukuhitaji kimapenzi sana sana. Na kisaikolojia anasema kwamba mwanaume ni vigumu sana kukaa muda mrefu kutokufanya mapenzi tofauti na mwanamke. Kwa ukiona mwanaume wako anakuhitaji kimapenzi zaidi, jua kwamba ameridhika na wewe, lakini pia hawezi akawa na michepuko, kwa sababu atakapokuwa na michepuko ni vigumu akawa analikumbuka penzi lako mara kwa mara ama akawa analitamani penzi lako. Na nirudi tena upande huu, utajisikiaje unakuwa na mwanaume anakupa kila unachokihitaji, lakini katika mapenzi wewe ndio unakuwa mtu wa kwanza kumkumbusha kwamba mimi nina hisia na wewe. Hajawahi hata siku moja kukukumbusha kwamba yeye ana hisia na wewe ama kukuomba penzi. Kwa hiyo ni lazima utajisikia vibaya. Raha ya mapenzi, kila mwenzake mtamani mwenzie kwa kumkumbusha kwamba amemiss kimapenzi. Unajisikia raha sana pale mwenzako anapokuambia amekumiss, lakini pia mwanaume anajisikia raha sana pale ambapo mwanamke wake anamwambia amemiss kimapenzi. Kwa hiyo hizi ni ishara za kwamba mwanaume wako ama mwanamke wako hana mchepuko kabisa. Lakini jambo lingine ni kukujali, kukujali kwa kila hali. Tunaposema kukujali, kwanza kukujulia hali, lakini pia kujali kuhusu wewe, lakini pia kujali mambo yako, kujali familia yako, kujali ndugu zako. Yaani anajali each and everything kuhusu wewe. Lakini pia kukupa kipaumbele na kujali kuhusu shughuli zako, kuhusu kazi zako. Kuna mwanaume mwingine anakupenda ama mwanamke mwingine anakupenda, lakini hajali kuhusu kazi zako ama mihangaiko yako ya maisha. Pale unapokuwa umetetereka kidogo tu, pengine ametuma message ama amepiga simu haukupokea, hawezi kukuuliza kwa uzuri kwamba imekuwa vipi, mbona haukupokea simu, tayari anakuwazia mabaya.
Tayari anakuwazia mabaya. Na mwanaume ama mwanamke anayemwazia mwenzie mabaya, ni dhahiri kwamba nyuma ya pazia anakifanya yeye. Kwa hiyo kama anakifanya, anahofia na wewe pia usije kukifanya. Kwa hiyo mwanaume anayekuhofia mabaya ama mwanamke ambaye anakuhofia mabaya muda wote, ni dhahiri kwamba yeye anakifanya. Kwa hiyo anapokifanya huwa kinamuuma sana endapo utakifanya wewe. Kwa hiyo huwa ni mtu wa wasiwasi, lakini pia anakuwazia mabaya. Anapoona SMS zake haujibu ama simu, tayari anakuwazia mabaya. Kwa pia mwanaume wa hivi ama mwanamke wa hivi anakuwa si mzuri. Lakini endapo atakuwa anaelewa kile ambacho unafanya, lakini pia anakuwa mstaarabu na kuwa na subra, ni dhahiri kwamba anakupenda na anavutiwa na wewe na anathamini kile ambacho unakifanya, na ni dhahiri kwamba hana mchepuko mwingine, yani hana mtu mwingine. Lakini pia mwanaume wa hivi hupenda kuongozana na wewe kila mahali. Kama ni mume, kama ni mpenzi, kama ni mchumba, anapenda, anakuwa free, yani yupo free kuongozana na wewe, yupo free kwa kila kitu, yupo free, yani yupo free kwa kila kitu. Na kama hamjawa bado katika ndoa ama katika mahusiano ambayo yapo serious, ni anaweza kufanya jambo lolote ile la surprise kwako, kutambulisha kwa marafiki zake, lakini pia hata kukuweka katika profile, katika deep. Kuna mtu mwingine mpenzi wake akimwambia niweke katika profile yako, hicho kitu hakiwezi tokea. Lakini wameishi hivyo hivyo tu, anamwambia mimi sipendi kuweka picha hii ya hivyo. Yani anakuwa na visababu sababu, hayupo free, yani hayupo huru. Lakini pia hiyo ni ishara ya kwamba mwanaume wako anakuwa na cheat. Lakini kama ana tabia ya kuwa free akiwa na wewe, ama ni profile amekuweka, kama yani tunaposema profile picture ili inaonekana kama ni jambo dogo, lakini kwa mwanaume ama mwanamke anayekupenda achiti kabisa, anakuwa anajiamini kwa kila kitu. Kukuweka kwake katika profile ni jambo dogo sana. Lakini kwa mwingine ambaye hapendi, ujue ni dhahiri kwamba kuna mwenzako. Lakini kama anafanya hivyo, ni dhahiri kwamba hana mchepuko kabisa. Lakini jambo lingine ni simu. Mpenzi wako anapokuwa na simu yake akawa na uhuru nayo kwa kukuachia wewe, ni dhahiri kwamba hana mwingine kabisa. Na hapa katika simu ndio sehemu kubwa hasa katika dunia sasa ambapo tupo katika teknolojia. Yaani simu ndo imekuwa ni sehemu ya mahusiano yetu. Watu wengi wanagombana kupitia simu, watu wengi wanaachana kupitia simu, ndoa nyingi zinaachana kupitia simu. Kwa hiyo pia kama mpenzi wako yupo free kukupa simu yake hata kwa siku nzima, hata kwa, yani kuna mwanaume mwingine au mwanamke mwingine kushika simu yake ni bora muachane. Yani anakuambia kabisa kushika simu yangu ni bora tuachane. Au wanaleta visingizio kwamba simu yangu ukishika sio vizuri, yani kushika simu mapenzi yetu hayatakiwi kuwa na simu. Unajua kuna watu wanataka kutuharibia mapenzi yetu, pengine unaweza kuta kuna message mbaya ukachukia, ama kuna kitu fulani ukachukia. Kwa hiyo baby, tusishike simu zetu, kila mtu awe na simu yake. Pia huyo ni mpenzi wa muongo. Mtu ambaye hacheat ama hana danganya danganya, unaweza kushika simu yake free muda wote. Pia mwanaume ambaye hacheat ama mume ambaye hacheat, unaweza kushika simu yake free muda wowote. Simu yake utaishika muda wowote na simu yako ataishika muda wowote. Lakini pia kushika simu, hapa nazungumzia kuna mtu mwingine kushika simu yake muda mrefu, ama pengine kwa mwanamke mwingine kushika simu ya mwenza wake muda mrefu inaweza ikawa na madhara, kwa sababu anaweza kahisi kitu tofauti lakini ikawa sio. Ingawa kama atakuwa anakupa uhuru wa kushika simu yake, lakini akwambia bwana, hawa watu 1 2 3 ni watu wa kazi, ni watu wa hivi, lakini simu ya kupa uhuru, ama kabisa unaweza tukawa tunawazungumza nao hapa kwa ajili ya mambo ya kazi, lakini ukawa anakupa uaminifu kwamba unaweza ukatumia simu yangu, lakini kuna 1 2 3. Pia huyo ni mpenzi ambaye ni mkweli, anakupa uwazi katika mambo yake. Lakini pia mpenzi ama mume ambaye hachiti kabisa, anakuwa anajivunia kuwa na wewe popote pale, anakuwa anakupenda, lakini pia anakujali, anathamini hisia zako, anakusifia muda wote, anapenda penzi lako, lakini pia anaonyesha upendo kwa kutumia vitendo. Hizo ni dalili ambazo za mpenzi ambaye hachiti kabisa, anakuwa na wewe muda wote, ama mume ama mke ambaye hachiti anakuwa na wewe muda wote. Lakini kama ni kwa mwanamke, atakuwa anampenda sana mume na kujali mambo yote kuhusiana na mume, lakini pia Kumuheshimu na kumuonyesha kwamba anampenda. Kwa hiyo mpenzi wako akiwa na dalili kama hizo, ni dhahiri kwamba anakupenda kwa dhati na hana mwingine zaidi yako. Kwa hiyo uelewe hivyo na uweke hilo akilini kwako. Usisahau kusubscribe katika channel yangu, lakini pia andika lolote kuhusiana na chochote kile ambacho umejifunza, na pia nikukaribisha katika mafunzo yangu mengine matamu kuhusiana na urembo, ili maisha pamoja na tiba, na utajumuika nami na utakuwa unajifunza kupitia mimi. Thank you guys.